Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina darasa zuri sana nimeliandaa kwa ajili yako. Na leo tunaenda kuangalia mambo ya kufanya au ya kuelewa ili ujue wewe uko daraja gani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu usipoweza kujua wewe upo kwenye daraja gani kwenye ulimwengu wa roho, itakuwa ni rahisi sana kila wakati kuwa unasumbuka, kila wakati kuwa unashambuliwa na kila wakati kuwa unaomba lakini haujibiwi. Unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika, ulimwengu wa roho kuna Roho Mtakatifu, kwenye ulimwengu wa roho kuna Yesu mwenyewe, lakini kuna Mungu mwenyewe ambaye ni top. Kuna kila kitu ambacho unakihitaji. Sasa ili uweze ku access baadhi ya taarifa, ili malaika fulani aweze kufanya kazi kwa ajili yako, kukusikiliza au kukufanyia favor, au Mungu aweze kukupa neema na ukubwa au na nguvu kwenye ulimwengu wa roho, kuna mambo lazima uyajue. Inawezekana ni mtu ambaye kwa sasa unataka ukue zaidi kiroho, uwe kwenye daraja la watu ambao you can shift even mountain, una uwezo wa kuhamisha hata milima. Kwa sababu Mungu anakwambiaje? Unaweza kuhamisha mlima, una uwezo wa kuambia, una uwezo wa kufufua mtu, una uwezo wa kufanya vitu vikubwa hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sio kila mtu anayesema jina la Yesu Kristo anaweza afanya kitu. Ndio maana kuna watu hata kufukuza pepo hawezi. Kuna watu hata kuzuia shetani au kuzuia tukio fulani lisitokee, hata kama umeota haiwezekani. Kwa kumbe hiyo inakuja kwenye kiwango chako au level yako kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ili uweze kugundua ile nguvu yako, kuna vitu kwanza vinne lazima vya kujua. Lazima ujue kwamba wewe umeitwa kwa kitu gani. Umeitwa kwa kitu gani? Yaani wewe ni kitu gani ambacho kinakupa hamasa sana sana? Unalenga kufanya nini? Kitu gani ambacho Mungu amekuitia kufanya? Yaani unahisi kwamba wewe calling yako kwenye utumishi wa Mungu unapendelea nini au unapenda kufanya nini? Lakini hapo kitu cha pili ambacho lazima ukijue, je, unabeba ukubwa gani wa uwezo wa kiakili wa kuweza kuchanganua mambo, kuelewa mambo, kutafakari mambo na kudadavua mambo. Hicho ni kitu cha msingi pia lazima ukijue uwezo wako wa kiakili. Lakini cha tatu hapo lazima ujue umepewa kipawa gani. Kipawa gani ulicho nacho? Yaani ofisi gani unabeba? Kwa sababu kipawa ni ile ofisi ambayo utakuwa unaibeba, unahudumu kwenye kitu gani. Lakini cha nne lazima ujue hatima ya maisha yako, Mungu kakupangia nini. Haya ni mambo kwanza manne ya kutambua juu ya ule uwezo ulionao wa kiroho. Lakini sasa tunataka tuje, unawezaje kukua zaidi kiroho na kupata ile rank ya hali ya juu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wa madaraja mbalimbali. Kuna mtu ukiomba, yani hata sala yako haiwezi ikasikika na kitu chochote. Kuna mtu ukiomba, kuna mbingu utaingia uweze kuvuka, at least ufikie malaika fulani. Lakini kuna wengine wana nguvu ya kuweza kusummon hata yule angel mkubwa sana, yule taarifa ifike mpaka mbinguni. Unajua Mungu ni kitu kikubwa ambacho yeye ni yupo juu ya kila kitu, na kwa sababu aliumba dunia, yeye anakaa juu ya kila kitu ili aweze kuwatch. Kwa hiyo yeye hayuko busy hata na sala zako. Unaweza uombe, lakini wanaoshughulikia sala zako ni malaika wanaopeleka taarifa. Kuna jeshi, kuna wazee 24, kuna malaika mbalimbali, kuna Roho Mtakatifu ambaye yeye ametumwa kwa kila mtu ambaye atakaa katika utakatifu. Sasa nataka nikuoneshe kitu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 30, pale inaonesha jinsi Yesu Kristo alivyokuwa na nguvu kubwa kwamba hata Yohana hastahili kulegeza hata kamba za viatu vyake kipindi kile anakuja kumbatiza. Ndio maana ikafikia hatua yule Yohana akawa amekataa kumbatiza, lakini Yesu akamwambiaje, wewe nibatize tu kwa sababu ndivyo ilivyo na inavyotakiwa kuwa. Kwa kumbe kwenye ulimwengu wa roho watu wanatofautiana. Ndio maana ukishangaa vizuri, kwa mfano Musa na yule Haruni, Musa alikuwa na uwezo mkubwa kwenye ulimwengu wa roho wa kuweza kuongea na wazo wazi na Mungu, lakini wale wengine walikuwa kama wanamtumikia Musa, wanaongea kupitia Musa, hawezi wakaongea direct na Mungu.
Kwa hayo yote yana maana gani? Yana maana kwamba wewe kadri unavyozidi kutafuta daraja kubwa la kumjua Mungu, daraja kubwa kwenye ulimwengu wa roho, ndivyo unavyozidi kufanikiwa. Kwa sababu tunasema hivi, tunasema kitu hichi kwamba kwenye ulimwengu wa roho, neema unayoipewa, ile neema unayoipewa, upako unaopewa, ile wakfu unaowekewa ni tofauti kabisa na kiwango chako cha kukua kiroho. Unaweza uwe na upako fulani, lakini bado unaweza uponye wagonjwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu, kuna malaika huwezi ukamuita akakushughulikia. Sasa hapa nina maana gani? Nina maana kwamba kitu pekee cha kufanya kama sasa unataka ukue, lazima uwe na nguvu kubwa ya kuvishinda vishawishi. Nguvu kubwa ya kuvishinda vishawishi. Na vishawishi ni tofauti na majaribu. Mungu hawezi akakushawishi. Mungu anakujaribu. Mungu, narudia tena, Mungu hawezi akakushawishi kutenda dhambi. Mungu anakujaribu. Anakujaribu kwa kufanyaje? Muda mwingine kwa kukuelekeza kufanya jambo au kupata tatizo fulani, akupime uaminifu wako kwake. Ndio maana ukiangalia vizuri tu Ibrahimu akashinda jaribu la Isaac kwenda kumtoa, akapandishwa. Yesu aliweza kushinda jaribu la Mungu kwa kumwelekeza kwa shetani ili akajaribiwe. Unaona? Kwa hiyo testi ni kwamba Yesu tunahitaji apande viwango. Kwa hiyo tufanyeje? Shetani akatumika kwenye kishawishi, lakini alipelekwa na nani? Na malaika wa Mungu, Roho Mtakatifu. Roho ikampandisha kilimani. Ukisoma Mathayo sura ya 4 na hisi mstari wa kwanza. Akapandishwa kilimani ili akajaribiwe kule. Kwa hiyo shetani hawezi Mungu hawezi akakujaribu. Shetani ndiye anakujaribu, Mungu anakupima. Kwa hiyo hapa nikiwa na maana gani? Ninachotaka nikwambie, kama unataka ukue kwenye ulimwengu wa roho, uwe na rank kubwa, lazima utafute kuvishinda vishawishi. Kishawishi tu sio uzinzi. Kishawishi kinaweza kiwe ni pesa, rushwa, au jambo lolote ambalo linaweza likutoe. Labda ni mtu mwenye wivu sana, msengenyaji, una maneno sana, hilo liwe ni fimbo yako ya kutengeneza kutoa na Mungu, kuondoa kwa Mungu. Kwa hiyo lazima leo anza kujaribu kujifanyia tathmini, ugundue wewe una udhaifu kwenye nini, alafu kile kitu ambacho kinakutengeneza wewe kuzidi kukuondoa kwa Mungu, zidi kukiondoa. Unapoweza kushinda vishawishi zaidi, ndivyo unavyozidi kukua kiroho zaidi na Mungu kukutumia. Kwa sababu ukiangalia Yesu Kristu amepata ile link, muda mwingine hata sio maombi, amepata hiyo link, muda mwingine sio nguvu yake ya kufunga. Kufunga kule kwa siku 40 zilikuwa sio issue tu. Kuomba kila siku milimani alikuwa anapanda sio issue tu. Lakini alipoweza kushinda jaribu la kwenda kushawishiwa na shetani, ndio kweli akapanda viwango zaidi. Ukiangalia hata Yusufu alivyoshinda jaribu fulani, ndo akapanda viwango. Yusufu, kishawishi kile cha uzinzi. Mchukulie Daniel, akashinda jaribu. Kwa vitu viwili vikubwa ukivishinda unapanda kiwango: jaribu na kishawishi. Hayo mambo mawili, narudia tena, majaribu ukiyashinda, lakini pia ukishinda vishawishi, hayo mawili nakupa uhakika na kupandisha. Ndio maana watumishi wengi wa Mungu wameweza kuvishinda hivyo vitu viwili, ambao wamefika ile level ya juu hata kwenye maandiko matakatifu. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana sana sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.